Wachezaji wa Taifa Stars wameahidiwa shilingi milioni 200 kwa kila goli watakalofunga katika mechi dhidi ya Tunisia. Hadi hiyo imetolewa na naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Paul Christian Makonda alipokutana na kuzungumza na wachezaji wa Taifa Stars waliopo Morocco ambako timu hiyo imeweka kambi kuelekea mechi hiyo muhimu. Makonda amewahakikishia wachezaji kuwa serikali iko nyuma yao na itahakikisha motisha hiyo inalipwa kama ilivyoahidiwa. Aidha, amethibitisha kuwa tayari ametimiza ahadi yake ya shilingi milioni 100 aliyoitoa kwa wachezaji baada ya mechi dhidi ya Uganda. Hatua hiyo inalenga kuongeza morali na hamasa kwa wachezaji ili kupambana kwa nguvu zote dhidi ya Tunisia, kuipeperusha vizuri au vyema bendera ya Tanzania katika mashindano hayo. Lakini kwa upande wa Miguel Gamondi, kaimu kocha mkuu kikosi hicho cha Taifa Stars, amesema kwamba haamini sana kwenye kubadilisha mifumo ya uchezaji, lakini mara nyingine timu inaweza kulazimisha kufanya hivyo. Amesema mfumo wake wa kawaida ni ule wa 4-3-2-1 ambao ndio anautumia mara nyingi. Akizungumza na waandishi wa habari kuelekea mechi yao dhidi ya Tunisia kesho Jumanne Disemba 30 saa 1 kamili usiku. Tunisia wana wachezaji wazuri sana wenye uzoefu wa kutosha, hivyo tunapaswa kuwa makini. Swala la kuichambua Tunisia nadhani ni kazi yako kama mwandishi. Amepiga kijembe hivyo kwa waandishi wa habari. Blavisi, tunaenda tuanze kwanza na mchezo wenyewe, tuje tu kwenye AFCON. AFCON tunashiriki, tunashindana. Alafu kwenye mchezo wa Tunisia tuna uwezo wa kubato na Tunisia kwa dakika 90.
Ndicho kitu ambacho tunakitafuta kwenye mashindano Kantala. Tunachokitafuta ni kushindana, sio kushiriki. Lakini ukiangalia ndani ya michezo miwili ambayo tayari tumecheza, inawezekana kwenye vitu ambavyo vinaunda ushindani tayari Tanzania kuna asilimia kadhaa ameanza kuvionyesha. Ukianza na mchezo wa kwanza ambao alicheza dhidi ya Nigeria, lakini pia akacheza dhidi ya Uganda. Ndani ya michezo miwili alama moja. Kuna kitu ambacho kimeanza kuonekana kwa aina ya uchezaji wa timu. Kwa hiyo dhahiri shairi kwamba kwa sasa hivi tayari Tanzania wameanza kuingia, kama ni miguu miwili basi tayari mguu mmoja wameutanguliza kwenye ushindani. Kwa hiyo ushindani ni pamoja na namna ambavyo timu inacheza inapokutana na timu pinzani ambazo zote zipo katika shindano moja. Ndicho kitu ambacho kinaonekana kwa upande wa timu ya taifa ya Tanzania Kantala. Lakini pia ukija kwenye maneno ya Miguel, inawezekana mfumo hakawa nao, kwa sababu kila kocha lazima awe na mfumo. Lakini mimi ninachokiamini kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Taifa Stars ni mara chache sana dakika zote 90 timu kucheza kwenye mfumo, kwa sababu ukiangalia inawalazimu, sio kwamba ni utashi wao, inawalazimu wasicheze kwenye mfumo ndani ya dakika zote, kwa sababu aina ya timu ambazo wanakwenda kucheza nazo tayari kwenye level ama hatua tayari Tanzania amezidiwa. Kwa hiyo anapoanza labda na huu ambao ameutaja kwa maana ya 4-2-3-1, kwa maana ya 4 2 3 1, ni mfumo ndio, kwa maana timu ikiwa ipo kwenye umiliki wa mchezo tutamuona standing striker ambaye kwa Tanzania ni ngumu sana kumuona, ambaye ni mchezaji typical ambaye anacheza nambari 9.
Yeah.
Lakini timu ikiwa haina mpira inawalazimu wasiutumie huo mfumo, kwa sababu hata huyo mmoja akikaa mbele hakutokuwepo na msaada wowote, kwa sababu viungo wale watatu ambao wangemsaidia huyo mmoja kupata pasi za mwisho pengine za kuweza kutia kambani, wote inawabidi warudi nyuma kuweza kusaidia wale wanne wa nyuma ambao wanaunganika na wawili viungo wale double pivot ambao wao utakuta ni labda Novatus Dismas
Na Mabula.
na Alphonse Mabula. Kwa hiyo wale wawili tayari ile link up ya kulinki eneo la ulinzi ambalo linaongozwa na Baka na Mwamnyeto Pamoja na kulink kati ya Msuva, Faisal, lakini pia na mchezaji mwingine ambaye anaanza hapo mbele, tayari ile link up inakuwa imeshakufa kwa sababu kiunganishi chao
Novatus anacheza Chazi Mombo na muda mwingine anacheza
yes, kinachounganisha hapo ni Mabula pamoja na Novatus Dismas. Maana yake wanaunganisha kati ya eneo la ulinzi na eneo la ushambuliaji. Sasa Taifa Stars akiwa anashambuliwa, ule uwiano wa wale wawili kulinki eneo la wale watatu wa mbele ambao kuna Msuva, kuna kina Samata hao wakianza, lakini pia na Faisal, inawabidi sasa huo mfumo tayari ufe, wote waje kuungana na wale wawili kuisaidia safu ya ulinzi, kwa sababu tayari timu inakuwa imelemewa katika eneo la kulinda. Kwa hiyo nafikiri mfumo ni vyema kuwepo, lakini sio mpaka utumike dakika zote 90 kulingana na timu ambayo anakwenda kucheza nao. Tunakwenda kucheza na Tunisia ambayo ukitazama kinamna fulani imetuzidi pakubwa sana.
kila ngazi, kiranking, kuwekezaji pamoja na kila kitu.
Licha ya kwamba kwa miaka ya hivi karibuni Tunisia wamepotea mvuto wao ama ule ushindani ambao walikuwa nao ni kama umeenda unafifia, lakini hatuwezi kusema kwamba Tanzania tunaweza kujilinganisha na Tunisia. Hapana. Mchezo pekee ambao kwenye hili kundi ulikuwa na uafadhali ni ule ambao tulicheza dhidi ya Uganda na tayari tukaambulia alama moja kwenye huo mchezo. Unaweza ukaona namna ambavyo ilivyokuwa, na ndio maana awali nikakwambia kwamba Stars mguu mmoja tayari ameuingiza kwenye ushindani. Maana yake tulipoteza magoli 2-1 dhidi ya Nigeria, lakini ushindani wa mchezo ulikuwepo dhidi ya wapinzani. Tukatoa sare dhidi ya Uganda, upinzani ulikuwepo dhidi ya mpinzani. Kwa hiyo issue inakuja ni kwamba umeshindana, lakini mwisho umepata nini?
Mpinzani.
Pengine hiyo ndo inawezekana ikawa inabeba asilimia kubwa za timu kuwa timu shindani katika mashindano husika. Kwa hiyo naamini kwamba Miguel Gamondi ndani ya muda ambao ameifundisha timu ya taifa ya Tanzania, tujapata muda wa kukizungumzia hiki Kantara, lakini dhahiri shairi kwamba kuna kitu ambacho kimeongezeka hususan katika namna ambavyo timu inacheza, timu ambavyo inatafuta magoli, timu ambavyo inakaba pale ambapo inapoteza mpira. Ishu kubwa inakuja ku maintain pressure ambayo inatolewa na mpinzani, ndicho kitu ambacho bado kinatoa changamoto kwa Stars. Ndio maana ukiangalia tulifungwa bao dhidi ya Nigeria tukasawazisha, lakini ile pressure ambayo Nigeria waliitoa
Mbili. Zikapita dakika mbili.
Stars walishindwa ku maintain ile pressure ya kulilinda lile goli lao ambalo tayari wamelifunga. Kwa hiyo ndio kitu ambacho bado kinatusumbua. Angalia Uganda, Stars alitangulia goli, lakini kulilinda lile goli mpaka apate matokeo ilikuwa changamoto.
Mechi ya kirafiki dhidi ya Kuwait.
Uganda walipata goli, wakapata mkwaju wa penalty wakakosa. Pengine angekuwa makini Allan Okello tungepoteza hata mchezo.
Tungezungumza mengi.
Kwa hiyo bado ushindani unaonekana, lakini kinacho ambacho bado kinaisumbua timu ya taifa Tanzania ni kuhandle pressure ya wapinzani. Ndio kitu ambacho bado kinaisumbua timu ya taifa ya Tanzania. Kwa sasa tunaweza tukasema walau hata langoni wanafika. Kwa zamani ilikuwa ni changamoto kuona Taifa Stars ikipata sare ya magoli. Ilikuwa ni changamoto sana. Kama wamejitahidi kutoa sare, basi ni sare tasa ambayo ni suluhu ya bila kufungana.
Imekuwa
Kwa hiyo hata ukiangalia idadi ya magoli ambayo timu ya taifa ya Tanzania imeyafunga hata kwenye mashindano yote ni idadi ndogo. Ndio maana mpaka sasa mfungaji wa muda wote ni Mrisho Alpha Ngasa, ambayo rekodi imekuja kuvunjwa juzi hapa na Simon Msuva, wote wakiwa wanalingana kwa idadi ya magoli 25. Angalia huyo Ngasa amedumu kwa muda gani na hayo magoli 25 tangu aache kuichezea timu ya taifa ya Tanzania. Imepita takribani misimu mingi sana. Misimu mingi sana ambayo imepita.
Nafikiri msimu 8 mpaka.
Wachezaji wanacheza lakini bado kuivunja hiyo rekodi ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo dhahiri kwamba Taifa Stars tuna changamoto ya kufunga, lakini pia changamoto pia ya kuendo pressure ya wapinzani pale ambapo tumeshaibeba mechi, bado ni changamoto.
Yes, lakini Bravius watu wanazungumza kidogo kwa uchache zaidi. Gamondi mfumo wake umeshaugusia, lakini Hata akiwa katika ngazi ya vilabu yeye alikuwa anafunga lakini anafungwa. Tuseme ni mfumo wa kujilinda kwake ni dhaifu au tuseme vipi?
Kwa timu ya taifa
Hata ngazi ya vilabu ambayo amevifundisha.
Tukisema turudi nyuma tutatumia muda, lakini mimi nataka nizungumze kwenye timu ya taifa. Ni kweli rekodi ama takwimu zinasema hivyo kwamba mara kadhaa hata akishinda alikuwa anaruhusu, lakini kwenye timu ya taifa siwezi nikatoa judgment ya moja kwa moja kwamba Miguel Gamondi mfumo wake inawezekana unamfanya aruhusu. Ndio maana nikazungumzia pressure. Timu ikiwa inashambuliwa, Stars hautowaona kwenye mfumo mama, yani hautowaona kwenye mfumo kwa sababu inawalazimu hata walioko mbele warudi, kwa sababu ile ni timu ya taifa. Kuna utofauti wa timu ya taifa na klabu Kantara, kama unaangalia namna ambavyo timu za taifa zinacheza. Kama mnatambua pia nini ambacho mnakifanya kwenye mchezo husika. Kwa hiyo kwa aina ya wachezaji alionao tunaweza tukasema ina support pengine kulinda na wasipoteze, lakini bado issue itakuja kwenye maintenance, ule uwezo wa kumudu kile ulichonacho unakilindaje. Maana yake hatuwezi tukasema Bakari Nondo Mwamnyeto na Ibrahim Bacca, pengine Mohamed Hussein, Shomari Kapombe, Haji Mnoga, tuwape mzigo kwamba wao ndo wanacheza eneo la ulinzi, kwamba ndio ambao wamekwenda kuisababisha timu ifungwe. Hapana, tunaangalia aina ya magoli ambayo wanakwenda kufungwa timu ya taifa ya Tanzania. Kwa mfano kuna magoli ambayo yanaweza yakapatikana kwa njia labda ya mipira ya kutengwa iliyokufa.
Iliyo ya foul, penalty, corner
Hapo hatuwezi tukasema kwamba hapo tunaizungumzia timu nzima, kwa sababu wachezaji almost wote inabidi warudi nyuma kusaidia. Kwa mfano ile penalty ambayo waliipata Uganda, angalia yale mazingira inakuja kupatikana ile penalty. Walikuwepo wachezaji wengi sana wa Stars, sio tu mabeki. Kuna wengine walirudi lakini wakajikuta ndivyo hivyo sasa wanafanya makosa. Kwa hiyo Gamondi kama hiyo issue bado inamkabili na ni changamoto kulingana na takwimu ambazo yeye yuko nazo kutoka kwenye timu ambazo amezifundisha hususan vilabu. Lakini kwenye timu ya taifa bado kama imeendelea kuwa hivyo, inafikiri ni jambo ambalo anaweza kukaa na wachezaji akazungumza kwamba tuna changamoto hii na hii. Hawezi kuwaambia kwamba mimi ndo nina changamoto kwa sababu rekodi zangu zinasema hivi na hivi. Hapana, yeye akisikia hiyo kwamba ipo ina trend, ndio anaweza akakaa akafikiria kwamba nifanyeje pengine hii changamoto niweze kuondokana nayo. Lakini naamini kwamba Stars bado changamoto kubwa ya kuruhusu ipo kwenye pressure ya aina ya timu ambazo wanakutana nazo na hamna kitu kingine. Angalia, umetoa mfano mchezo wa kirafiki dhidi ya Kuwait, walitangulia mabao 2-0, lakini angalia idadi ya magoli ambayo yalikuja kufungwa kwenye mchezo, magoli mengi sana.
mawili matatu.
Unaweza ukajiuliza kwamba yalipatikana kwa namna gani ama kwa njia zipi? Ni hivyo hivyo, makosa madogo madogo timu inafungwa. Mwisho wa siku tunamlaumu golikipa kwamba ameruhusu, lakini angalia hata hilo goli limetengenezwa kutoka wapi. Kwa mfano, Stars wameruhusu tayari magoli mawili kwenye hizi kampeni za AFCON.
Ya, makala za AFCON.
Yes. Lakini hatuwezi kusema Zuberi Foba ndiye mwenye makosa. Watu tayari wameshaona kwamba Zuberi Foba pengine ndiye golikipa ambaye alitakiwa kuwa namba moja hata kabla ya Yakubu Selemani, kwa namna ambavyo amemshuhudia ndani ya hizi game mbili. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu idadi ya magoli ama idadi ya mipira ambayo ameokoa ndani ya hiyo michezo miwili ni mingi kuliko idadi ya magoli ambayo yamefungwa. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hata kama makosa yanafanyika, lakini tusiangalie makosa tu, tuangalie hata uwezo ambao unaonekana kwenye timu. Kwa hiyo Stars bado, yani ndio maana nikasema kama ni kwenye ushindani bado tumeweka mguu mmoja, kwa sababu hatujajihakikishia kuvunja rekodi ambazo hatuna kwenye AFCON, kushinda mchezo kwenye AFCON bado tunategemea pengine mchezo wa Tunisia ndo tuweze kuvunja hiyo rekodi.
Taivunja
Hatujavuka hatua inayofuata kutoka makundi, bado ni vitu ambavyo tunavihitaji. Ushindani ambao Stars anaoonyesha kwa sasa hivi ni ule wa kubato na timu, pengine kupunguza idadi ya magoli na kuionyesha timu ambayo inacheza nayo kwamba na yeye amekuja kucheza. Kwa mfano Nigeria alishinda 2-1, lakini yes, Stars alionyesha kwamba Matokeo yalikuja kuamuliwa na uwezo wa timu ya Nigeria, wa wachezaji ambao wanacheza kwenye timu ya Nigeria.
alionyesha kiwango.
Kwa hiyo bado changamoto zipo nyingi kwenye timu ya taifa. Hatuwezi tukasema kwamba Gamondi amezitatua ama ndani ya huu muda ndo azitatue. Bado kuna vitu ambavyo vinahitajika sana. Yaani kuna ile kujiamini kwamba sisi sio kila siku ni wa kumpigia mahesabu Uganda. Hapana Kantara, haiko hivyo. Sisi sio wa kuomba kwenye kila kundi tupangwe na timu ambayo inatoka ukanda wetu ili tubato nayo. Hapana. Tunahitaji kuwa na ule uwezo kwamba
Yoyote yule atakayekuja
hata kwenye kundi ukikuta kuna Angola, kuna Afrika Kusini, kuna Misri, kuna Algeria, mahesabu wapigie hao, sio kwamba kila siku tunawampigia Uganda, labda Rwanda kama anashiriki, Kenya, wanaotoka ukanda wetu kwamba hao ndo tuna uwezo wa kubato nao. Ifike hatua tufanye kama tulivyofanya labda kwa Guinea wakati wa zile kampeni za kufuzu, namna tulivyomuondosha Guinea. Akina Serhou Guirassy sasa hivi angekuwa anashiriki, lakini mambo yamekuwa ndivyo hivyo. Kwa hiyo bado, yani bado kama ndo kwanza tunaanza, basi kama ndo siku imeanza Kantara.